Karibuni sana watazamaji wa channel hii ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia, na napenda niwashukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kuzisikiza, wengine wakicomment, wengine hata wakija kutibiwa kwa sababu wamejifahamu kwamba wana shida. Kwa hivyo tunashukuru na tunawaomba muendelee kusubscribe, pia kucomment na pia kushare ili watu waendelee kupata this knowledge. So leo tungependa kuongea kuhusu the gap. Gap ambayo ipo between knowledge, ufahamu, na pia the practice. Na hii ninalenga sana hasa walengwa wakuu ni clinicians ama wale ambao tunajikuta tukiwa na wagonjwa. So the knowledge ambayo tulipata tulipoenda shule tukafundishwa, tukatoka shule tukaenda mahospitalini tukafanya practical, tukaelewa, tukaanza kazi. Hiyo ni knowledge ambao majority tumeisoma kwa muda mrefu, miaka 3, 4, 5, wengine 10, yeah? Lakini how do we practice? Kwa sababu ni gap ambayo ipo. Yaani kuna hapa kuna knowledge, nina knowledge, na hapa napo kuna gap, kuna practice. Je, hii elimu niliyoipata na jinsi ambavyo ninaitumia kutibu mgonjwa, kuna shida katikati kwamba elimu tunayo, lakini namna ambavyo tuna practice hiyo elimu ndio shida. So the gap between knowledge and the practice, hiyo ndio lengo la leo. Sasa tuchukue kwa mfano, mimi nahusika na mambo ya kina mama, yani obstetric gynecology and all that. Sasa tuchukue mfano, mama amekuja, mama ni mjamzito wiki 12. Hii tunasema ni early pregnancy. Kwa hivyo ni first trimester. So bleeding yoyote ambayo ni ya early trimester lazima uanze kufikiria. Lakini kwa sababu knowledge tunayo, lakini ile practice yo staki. Yani there is a problem kwa sababu hiyo gap inakuja kwa sababu hatutaki kuwa hands on the patient. Hatuna ule muda ambao tunafaa kuwa nao. Yani unafaa umsikize mgonjwa, unapaswa pia umuweze kumexamine, halafu ujue sasa mama amekuja na kwa sababu ya hii gap, wewe mama ni mjamzito, wewe sasa inaonekana una threatened abortion, yani mimba yako inatishia kutoka. Nani amekuambia kwamba mimba yako inatishia kutoka? Umeweza kuangalia ukagundua hilo? Ndiyo ni mjamzito, lakini kuwa mjamzito na damu zinatoka, ndiyo asilimia inaweza kuwa shida ni mimba, lakini si 100% kwamba this woman has a threatened abortion. So knowledge inakwambia mwanamke akiwa mjamzito, mwanamke anatoka damu, mweke mama kwenye kitanda, fungua, fanya what you call speculum examination, angalia, je, hii damu inatoka wapi? Anaweza kuwa mama labda ana mauvimbe mengine ambayo hayahusiki na mimba, ndio yanayotoa damu. Inaweza kuwa huyu mama ni mjamzito ndio, lakini ana saratani ya cervix, ndio maanake ana bleed. Anaweza kuwa mama ndio ni mjamzito, lakini ile bleeding ambayo inatoka huenda inatoka kweli kwenye ujauzito, lakini inatokaje? Sasa ukimwambia mama tayari hii ni threatened abortion, inampatia mama mshtuko, the woman become anxious. Lakini ukichukua muda wako usikize historia ya yule mama, then you examine that patient, do a speculum examination, alafu sasa umwambie mama, hebu tuende sasa kwenye ile imaging, twende kwa scanning tujue shida iko wapi. Ndio nimeshapata kwamba labda unaweza kuwa hii shida, lakini ngoja tufanye scan. Sasa scanning na knowledge ulionayo ulipomsikiza yule mama na pia ulipomexamine gives you a very good diagnosis. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimeanza kutunyemelea sisi ambao ni wahudumu wa afya, sisi ambao mara nyingi tunakuwa na wagonjwa, tunawaona kila siku. Sasa hatuchukui ile muda. Sasa hiyo ni one of the example. But let's take this example. Mgonjwa amekuja, umemwangalia, mama karibu, hebu pima pressure, pressure iko juu.
Lakini unapomwangalia yule mama, mama anakuambia, "Ah, lakini mimi nimekuja kwa sababu nilianza kuvimba miguu." Anapokuambia na ulianza kuvimba miguu na umempima pressure, ile pressure unaona sawa, si mbaya sana, lakini kwamba haiko vizuri. Lakini huyu mama ameanza kuvimba miguu, ukimwangalia anakaa somehow dehydrated, sijui nitaiwekaje kwa Kiswahili, lakini anakaa kama amekauka kauka hivi. Hebu mtume yule mama, angalia figo za yule mama, unaweza kumwokoa. Unaweza kugundua kwamba ana shida mapema, halafu ukamwelekeza ama ukamrefer kwa daktari labda wa figo ama physician ambaye anaweza kumsaidia. Baba anakuja anakwambia, "Mwanangu, mimi toka juzi nina maumivu chini ya kitovu." Ah, wewe baba sasa inaonekana labda ulikula vibaya, unamwandikia Flagyl hapo ama dawa za maumivu, nenda tu endelee kutumia hiyo. Ah, hapana. Sasa hii the knowledge, mzee ama mtu mzima anapokuja na maumivu chini ya kitovu na anakwambia ninaumwa labda siku mbili tatu, hebu chukua muda, mtazame yule mtu, msikize, anamuuliza, "How is this pain? Inakuja na kwenda?" Je, kwa sababu ni mtu mzima, tuseme na miaka 60 na ni baba. Je, unapokojoa baba unasikiaje? "Ah, mwanangu, unapokojoa we, hey, nina maumivu. Nikikojoa nikimaliza maumivu yananipenya ndani ndani kabisa." Oh. Alafu mkojo wako siku hizi unakojoaje? Ah, kwani hiyo mwanangu unaniuliza? Mwambie ninataka nijue kwa sababu nina sababu. Nataka nielewe kwa sababu huo mkojo utakwambia kitu. Akwambia asikojoi sana. Endelea, unakojoa baada ya muda gani? Yeah. So these questions, kujua this huyu mzee anapokojoa anakojoa, lakini baada ya muda anaenda tena kojoa. Kama na mke wake karibu, mwite, kwa sababu mke anafahamu zaidi kama anaishi naye kwa ukaribu. Atakwambia huyu mzee siku hizi amezidi kwenda chooni, anakojoa mara kwa mara, sijui ana sukari, tumepima sukari, alafu baadaye sasa ameanza kulalamika, alafu siku hizi natazama nikimwangalia akitoka kukojoa anakuwa amechafua ile suruali. Aha. Sasa the knowledge now takes you somewhere, inakupeleka kwa tezi dume ambayo tunaita prostate. Sasa ile namwambia hebu kafanye pamoja, baada ya kufanya examination yako, hebu tuangalie hiki kipimo cha damu ambacho kitatuambia mambo ya prostate, ama hebu tuende fanye scan tuangalie ukubwa wa hii prostate. Utakuwa umemsaidia yule mzee. Lakini tusipoangalia kwa undani the knowledge and the practice, the gap is still widening. Why? Because we do not want to be hands-on. A good doctor, a good clinician will always be hands-on the patient. So it's not a matter of taking just listening to the patient, but listening with a lot of trying to understand. So I'm listening because this is also what is also making the practice to be poor. Because we are seeing so many things ambazo hata kwa kweli hata mgonjwa ana lose trust na wewe daktari. Because unaona mgonjwa, you have the earphones. Unaona mgonjwa, unatafuna. Unaona mgonjwa, you are not in your clinical way, yani presentable. Unaona mgonjwa, you are chatting, you are talking, or we are sharing with your colleagues. Unaona mgonjwa, you are shouting. Una mgonjwa hapa, this patient is very sick, but you are not with the patient. So, hii ni kitu ambacho kidogo kimeanza, kimenyemelea, hata sio kidogo. And this is what we are talking of, the knowledge, the gap between the knowledge and the practice. It is sad. Tunapoteza ule utamu ama ile the nobility ama the call yetu, it's very noble. Ambapo ni tunasaidia. We are called to be healers. But when you heal, again you have to be representable. Sasa hii gap tusipoiangalia inaendelea kupanuka. Remember, haukuwa daktari kwa sababu only because you want money. Yes, money is important, but it is a call. It is not a business. These are two things very different. The call of you being a clinician To serve the sick is not business. It has to be embedded with a lot of passion. So what are we doing to make sure this gap ambayo sasa hivi inaendelea kupanuka and people are missing trust in us? Tuna knowledge, lakini kwa sababu hatutaki kufanya yale ambayo yanapaswa kufanywa, we are missing the diagnosis, we are mistreating the patient. Sometimes even na wewe pia unakuwa confused kwa sababu umemtibu, kesho akija yuko hali mbaya, you cannot save this patient, patient anaenda. Kumbe you just missed one simple thing, the investigation or the examination or proper history taking. Sasa hebu tufanye tu a recap, a short recap of who a doctor ama who is a clinician. When you wake up in the morning and you are going to the hospital, you are going to your clinic, remember one thing. I'm not going to meet just, okay, they are friends, but I'm not just going to meet like just people. I'm going to meet people who are suffering. And because they are suffering, lazima niwape a smile, lazima niwape hope. At the end of the day, ukikaa, ukijitafakari, ukijitafiti, unasema yes, maybe sikuweza kumsaidia zaidi, but at least I gave this patient hope. Nilimpa matumaini. So that should be the spirit and that should be the passion. Ili unapoenda kuona hawa ambao wamelala vitandani, na mara nyingine hasa hasa sisi ambao tunafanya katika public hospital, the environment is not that good. Sio rahisi mtu kulala nyumba ambayo haina mlango, ni curtain, ama mara nyingine hata haina curtain. And these patients sometimes we find them in oxygen. Wengine hawajiwezi, wengine wamechanganyikiwa. What are we doing? First of all, the way you present yourself matters a lot. Vile ambavyo unajitokeza kwa mgonjwa, ulivyovaa, unavyotembea, unavyoongea, unavyompa ile matumaini yule mgonjwa, ni asilimia kubwa sana ya mgonjwa inaanza kuona kuwa na matumaini. The patient starts trusting. That trust between the doctor and the patient ina just be the way you present yourself. Lakini ukipresent sijui unakaaje, sijui aje, sijui ah. And that's why we normally put on coats, we present, nguo zetu ziko sawa, hata we mwenyewe sasa unakuja marashi yako ya kila aina yamechanganywa, mgonjwa anapumu, mgonjwa labda anashindwa kupumua. No, those are the things that you should work upon them. Greet the patient. Hata kama ni mgonjwa kiasi gani, she may not be able to look at you, lakini unapomshika mkono na kuacha mkono wako ukae kwa yule mgonjwa, holding that touch is very key, ambao most of us have lost this. We are tuko wengine tumekuja na iPad, ehe, unaendeleaje? How are you doing? Uko hata huna muda wa kuangalia yule mgonjwa. Ehe, sasa hapa naona we stop to, ile to stop, tuendelee kumwongezea damu and then mgonjwa anakuangalia, hana habari hata wewe ni nani, hana habari hawa watu waliovaa manguo meupe meupe ni akina nani. Talk to the patient and not the iPad. Mwambie mama, tunataka tufanyie hivi na hivi, tumekuona umekuwa hivi, saa hii inaita. Hata kama anaweza kuwa hawezi kuongea, but anaweza kusikia. So learn to talk to the patient. Hata wale mara nyingi naona nurses wanapokuwa wanadunga mgonjwa, hata kama hasikii, namwambia aha, Francis, nakudunga sindano. That is, you should always communicate to the patient and not to the phones, and not to the iPads, and not to the computer, to the patient. This is the one who is sick. So after umemwambia, now sasa the information transfer sasa. You'll have done your, then give a smile to this patient. Kama ni mgonjwa sana, let those near the relatives ambao labda ni mmoja ambaye anaangalia yule mgonjwa aelewe, and especially wakati mgonjwa ni mgonjwa sana. This is very important. Namna ambavyo wewe mwenyewe unavyojiweka matters a lot. Tujifunze hayo, ni Kati ya what we call the medical ethics, the way we present ourselves to the patient, the way we talk, the way we tell them their problem. Hii inaweza kuwa labda isifanyike sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu namba ya madaktari ni chache na namba ya wagonjwa ni wengi, lakini tunaweza angalau kujaribu. Let's do what we were taught such that hii gap ambayo ipo isiwepo. Let's try to make it smaller and smaller, yeah? Kwa sababu saa hii ina widen, tuipunguze jamani. The knowledge we have and the practice that we were taught, let's do it. Let's have that passion. Tuombe Mungu aturudishie that passion, because inasikitisha sana with our noble calling. Watu wanasema hawa madaktari wa siku hizi, ai, hawa hata siwaelewi, hata sijui ninaugua nini. Patient has been in the ward for a week, for 2 weeks, but she doesn't know or he doesn't know what he is suffering from. Wewe umepanga huyu anaenda theater, but haelewi nini kinamtoa wodini kumpeleka theater. Relatives wanaambiwa hebu kajazeni SHA, hebu kalipeni, but they don't know ni nini hasa kinachomtoa huyu mgonjwa ward kumpeleka theater. Hebu turudishe hiyo the communication, what we were taught before you do any procedure, any medication, try to tell the patient ili a consent. Mgonjwa hajui kama damu ana shida ya damu, then you just bring blood transfusion, na labda wale ni wale ambao hawaongezewi damu. Talk to the patient. Mimi ninachosisitiza ili tuweze kupunguza hii gap between the knowledge and the practice, let us have our time with the patient. Talk to the patient. Yeye si mti, mgonjwa sio sijui nini, mgonjwa ni mtu kama wewe. Leo ni yeye, kesho ni wewe. So asanteni sana kwa kunisikiliza, na tuendelee kujua na kujifunza mengi kutokana na hii YouTube ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia, na tuweze kujifunza mengi. But don't forget to subscribe, don't forget to share and comment. May God bless you till next time. Thank you.